Kitoto cha Anza Tambaa, utunzi wake Kikumbi Mwanza Mpango Bwana Mkubwa King Kiki, uliorekodiwa mwaka 1984 ukifanyiwa mazoezi na Four Stars Band kwa ajili ya usiku wa wahenga utakaorindima Agosti 8 mwaka huu jijini Mwanza. Mratibu na kiongozi wa Four Stars Band Nasoro Dimoso anasema uamuzi wa kuwashirikisha wanamuziki wa kongwe wa muziki wa dansi nchini King Kiki na Rashid Pembe ni kuwafanya wadau wa muziki kuvuta hisia na kumbukizi ya wanamuziki hao.
Sisi tumewashirikisha wanamuziki wawili wakongwe nchini Tanzania, kwa sababu unapozungumzia nembo ya muziki wa Tanzania utamzungumzia mwanamuziki kama King Kiki, mzee wa kitambaa cheupe. Amefanya mengi ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya nchi Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na King Kiki, mwanamuziki wa kwanza, mzee wa kitambaa cheupe. Lakini pia tutakuwa na mwanamuziki anaitwa Rashidi Pembe. Yeye ni mmoja kati ya wanamuziki walioanzisha bendi ya Vijana Jazz, lakini pia Polisi Jazz wanafangafanga, amepita pale. Ni mtaalamu wa kupiga chombo cha upepo, saxophone wenyewe hupenda kuita hivyo. Kwa hiyo wengi sasa hivi hawajui muziki kwamba watu walikuwa wanatumia vyombo hivyo vya upulizaji. Kwa hiyo tumemleta Pembe ili arudishe masikio ya watu kupenda vyombo vya upepo, hususa trumpet pamoja na hiyo saxophone.
Alex Badachoka, mmoja wa wapiga magitaa hodari akitokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, lakini akifanya makazi yake jijini Mwanza, anasema nyimbo za zamani zinaishi na kuwataka wanamuziki kuiga mazuri kutoka kwa wanamuziki wakongwe.
Kweli wazee wetu wa zamani kama kakaangu Shabani Yohana, nyimbo iliyomaliza kupiga sasa hivi, ni watu walikuwa wanajituma sana, watu walikuwa wabunifu sana. Nahisi mimi najifunza kutoka kwao, ndio maana napenda sana kwenye muziki wa kopi, kwa sababu kwenye kopi za wazee wetu waliotangulia kweli walikuwa wanafanya vitu vikubwa sana, walifanya vitu vikubwa sana mpaka ndio maana mpaka sasa hivi nyimbo zao zinaishi vizazi na vizazi vitaendelea tu kuitumia. Ndio ushauri naweza nikatoa kwa vijana wenzangu, kweli tujifunze kutoka kwa wazee, kwa sababu wazee walikuwa wanafanya vitu vikubwa, wamefanya vitu vikubwa sana mpaka sisi tutapita na wengine watakuja watapiga vile vile. Tofauti na hivi kizazi cha sasa hivi, sisi unapiga nyimbo mwaka mmoja miaka miwili, nyimbo imesahaulika kwenye masikio ya wapenzi.
Licha ya kuupamba usiku wa wahenga, bendi ya Four Stars itatumia usiku huo kutambulisha nyimbo zao walizotunga, ikiwa ni katika harakati za kupanua wigo wa muziki wa dansi kanda ya Ziwa. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.